Ili wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Big respect kama tayari umesha subscribe YouTube channel yetu ya Danny Dee TV. Kama bado subscribe sasa hivi, na nakuhakikishia utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa ama information kila ambapo zinakuwa zinatokea. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Back to the point, Chibu Evara mdogo wake Afande Sele, Diamond Platnumz sasa hivi ndo ambavyo anajiita, ni moja kati ya wasanii ninaowataja ambao wamefanikiwa sana sasa hivi kwenye muziki na kupitia deals nyingine kibao ambazo jamaa anazo. Lakini pia Diamond Platnumz kutokana na mafanikio ambayo anayo ameweza kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye upande mzima wa muziki wa hapa nyumbani, lakini pia ameitangaza vizuri nchi yetu na ameweza kuwafanya baadhi ya wasanii sasa hivi wanaelewa kitu gani ambacho wanatakiwa kukifanya. Jamaa anamiliki wasanii, lakini pia anamiliki lebo ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Na sasa hivi kuna issue inaitwa Wasafi Festival ambayo tayari imeshaanza na ilianzia Mtwara, show ya kwanza kabisa ambayo waliifanya pande zile pale. Sasa kwa taarifa yako, show moja tu ambayo ukimtaka Diamond Platnumz aje kuifanya halipwi chini ya dola 70,000 za Kimarekani kama ambavyo yeye anasema, ni sawa na shilingi milioni 160 za kibongo kwa show moja. Kwa hiyo ukimuita Diamond Platnumz hakikisha kwamba una shilingi milioni 160 za Kitanzania ili aweze kuja kufanya show ama aje kupiga show na aweze kujaza. Sasa kutokana na mapinduzi ambayo ameyaleta weekend hii akiwa pande za Mtwara, ameonekana kumpromoti sana ama kumuongelea sana mpenzi wake mpya wa sasa hivi ambaye anatarajia kumwoa kwa mujibu ambavyo amesema yeye mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini ikumbukwe kipindi cha nyuma Diamond Platnumz pia ameshawahi kuahidi kwamba huenda atafunga harusi ama atafunga ndoa na kumwoa mmoja kati ya wanawake ambao yeye anawazimia. Kumbuka Diamond Platnumz tayari ameshawahi kuwa kwenye mahusiano na Miss Tanzania mwaka 2006, namzungumzia mwanadada Wema Sepetu, na zilikuwepo story nyingi sana kwamba huenda angemuoa, lakini hatukuona hilo likitokea. Lakini pia ameshawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na VJ Penny. Hivyo hivyo watu walikuwa wanafikiria kwamba pengine jamaa atavuta ataweka ndani, lakini haikuwa hivyo, na tuliona baadaye walikuja wakaachana, hawakudumu katika mahusiano yao, na nyimbo kibao kuimbiana, amewaimbia sana nyimbo. Lakini pia mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na amezaa naye mtoto, namzungumzia mwanadada Hamisa Mobetto ambaye zilikuwepo drama nyingi sana baadaye, Baba Abduli na nini, mambo yakawa mengi sana mtaani. Tulikuwa tunaona kina Esma Platnumz jinsi ambavyo walikuwa wanaposti kwamba huyu ndo wifi, huyu ndo anafaa kuolewa na Diamond Platnumz, lakini hatukuona hilo likitokea, na baadaye walikuja wakaachana, wakaanza kutambiana, kupostiana vijembe na vitu kama hivyo. Lakini pia ziliibuka story pia kwamba Hamisa Mobetto amemwendea kwa mganga mtu mzima Diamond Platnumz ili aweze kumuoa. Hizo zote tuliziona. Lakini kati ya watu wote ambao Diamond Platnumz amekuwa nao kwenye mahusiano ama amehusishwa kuwa nao katika mahusiano, anayetajwa sana ni mwanadada Zari the Boss Lady ambaye amezaa naye watoto wawili, ambaye ndo mwanamke ambaye anatajwa sana kwamba amemfanya Diamond Platnumz kufikia pale alipo sasa hivi, ama kurekebisha mambo mengi sana ambayo alikuwa anayafanya na ameweza kusogea kutoka sehemu nyingine. Wanasema kwamba Zari ni moja kati ya wanawake ambao walimshepu Diamond na kumfanya aweze kuelewa kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya na kitu gani ambacho hatakiwi kukifanya. Na kuna baadhi ya watu walishai kusema kwamba baada ya mtu mzima Diamond kuachana na Zari, kuna kipindi jamaa alipungua mpaka weight, watu wakawa wanasema, wakadai kwamba yule ndo mwanamke ambaye alikuwa anamfaa na huenda alikuwa anatakiwa kumuoa, lakini haikuwa hivyo. Na kama unakumbuka mwaka jana zilisambaa story kwamba Diamond Platnumz wameachana na mpenzi wake huyo ambaye wamezaa naye watoto wawili, namzungumzia Zari the Boss Lady. Ilikuwa ni siku ya Valentine Day, zilikuwepo hizo story na Zilisambaa sana. Waliachana na hajaolewa Zari mpaka sasa hivi, na kwenye nyimbo ya Iyena tulimwona Zari na Diamond wanaonekana kama wanafunga harusi, na watu wengi wakafikiria kwamba huenda jamani kweli kile kitu ambacho amekiimba ama kile kitu ambacho tunakiona kwenye video ya Iyena kingekuja kutokea, lakini haikuwa hivyo. Sasa weekend hii hapa zipo picha ambazo zimesambaa, lakini pia zipo sauti ambazo zinasambaa, jamaa akizungumza, anamzungumzia Diamond Platnumz akimwongelea mpenzi wake mpya wa sasa hivi ambaye amesema kwa mujibu wa yeye ambavyo amesema kwamba ndo mke wake mtarajiwa. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz kupitia kwenye moja ya posti zake ambazo aliziposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na akaandika hivi: wadau, bado niko Mtwara, nilikuwa nakula bata kidogo na mke mtarajiwa, nao nimerudi tena kuendelea kuposti klipu zetu za Wasafi Festival. Hiyo ni moja kati ya posti ambayo ipo kwenye ukurasa wake wa Instagram wa Diamond Platnumz akisema kwamba huyo ndo mke wake mtarajiwa. Sasa mke wake huyo mtarajiwa ambaye anamsema Diamond anajulikana kwa jina la Tanasha. Kwa mujibu wa yeye, huenda akaja akamuoa ama akafunga naye harusi, na tukayashuhudia yale mambo mengi ambayo tulikuwa tunayaona huko nyuma na story nyingi sana kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kuoa. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na mke mtarajiwa kama ambavyo anamuita Tanasha. Kwa hiyo tusubiri harusi kati ya Tanasha na Diamond Platnumz. Asante kwa kutufuatilia. Subscribe sasa hivi YouTube channel yetu ya Danny Dee TV ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa ama information kila ambapo zinakuwa zinatokea. Mimi naitwa Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Ni follow kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia Real Boy Eva, REALBOYEVA.